Hapa Pugu Sekondari kwa ajili ya hafla ya kukabidhi vifaa mbalimbali, vifaa saidizi kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Vifaa hivi vya leo ambavyo tumevigawa ni vifaa ambavyo tumepewa na wadau wetu mbalimbali. Tunao mdau wetu muhimu sana anaitwa Slam International kutoka Korea Kusini, lakini tuna LM International, tuna wadau wengine mbalimbali, mtu mmoja mmoja wamegawa vifaa ambavyo ndio leo tumekuja kuvizindua ili viweze kusaidia. Vifaa hivi ni pamoja na viti mwendo 120, lakini vipo vifaa vingine, kwa mfano kompyuta, vipo tablets ndio vishikwambi, tunavyo mashine ya kufulia moja, lakini na vifaa vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo leo tumekuja kuvizindua, lakini kiufupi ni kwamba Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tunafanya kazi na wadau wetu mbalimbali kwenye kutoa elimu, na hata inapokuja kwenye elimu maalum tunasaidiana pia na wadau wetu mbalimbali. Nimetoa takwimu pale ndani kwamba kwa nchi nzima hii tuna wanafunzi wenye mahitaji maalum kuanzia awali mpaka kidato cha sita zaidi ya 92,000. Lakini kwa Dar es Salaam tu tuna wanafunzi wa aina hiyo pia zaidi ya 3,000. Na hawa wana mahitaji mbalimbali kama hayo niliyosema ya viti mwendo, vifaa saidizi vya kusikia, vifaa vya mbalimbali pia vya kuandikia na kwa mfano au kusomea, kwa mfano hizo tablets na laptops na vitu vya namna hiyo. Vifaa hivi vina uhitaji mkubwa sana. Kwa hiyo kwa upande wa serikali tunajitahidi kwa kadri ya upatikanaji wa fedha, huwa tunatenga bajeti, tunanunua vifaa kama hivyo. Kwa mfano kwa mwaka huu ulioisha wa fedha tulishagawa viti mwendo 530, lakini tumegawa vitabu vya kutosheleza vya nukta nundu, vya maandishi makubwa, lakini pia tumegawa vifaa vya kusaidia kusikia na kadhalika. Lakini kama ninavyosema, mahitaji ni makubwa mno, hayatoshelezi. Kama nilivyoeleza, hiyo idadi ya wanafunzi ni wengi mno. Kwa hiyo tunatenga bajeti lakini haitoshelezi. Kwa hiyo tunapopata wadau ambao wanakuja kushirikiana na sisi, kwa kweli tunawakaribisha, na hiyo ndio sera yetu ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 linasema hivi kwamba kwanza tusimwache mtoto yoyote abaki nyumbani, kila mtoto apate elimu. Lakini pia sera hiyo inaongelea juu ya elimu jumuishi, na jumuishi ni pamoja pia na kuhusisha wadau mbalimbali kushirikiana nao kwenye kutoa hiyo elimu. Kwa hiyo tunapopata wadau tunawakaribisha kwa moyo mmoja, na tumewashukuru sana hawa ambao wametoa hivi vifaa kwa siku hii ya leo ambavyo tumevigawa, na nawatia moyo na wadau wengine nao wajitokeze, hata waliotoa leo pia wakiweza pia waendelee kutoa ili tuweze kufikia mahitaji ya wanafunzi wetu wote, ili kila mwanafunzi asome na aweze kufikia ndoto yake. Ni kweli kuna tatizo la wazazi kuficha watoto nyumbani, lakini kama nilivyoeleza pale ndani ni kwamba sera yetu ya elimu inataka kila mtoto aende shule, awe na mahitaji maalum awe hana mahitaji maalum. Kwa hiyo tunafanya hiyo kazi ya kutoa elimu kwa wazazi ili waweze kuwapeleka watoto wao shule, lakini wapo wazazi wengine ambao bado hawajaitika huo wito. Kwa hiyo mimi nawasisitiza kwamba wasifiche watoto nyumbani. Wakificha watoto nyumbani, ndio hao watoto watakuwa mzigo kwao, lakini kama wakiwatoa wakienda shuleni, wale watoto wataweza kufundishwa na kuweza kujitegemea na wataweza hata kufanya shughuli za kujiingizia kipato. Kwa kila mzazi ampeleke mtoto shule. Atakapompeleka shule pale, yule mtoto ataweza kutathminiwa vizuri. Kama ana uwezo wa kusoma na wenzake kwenye shule ile ya jirani, basi atasoma pale. Kama uhitaji wake ni mkubwa zaidi na anatakiwa apelekwe kwenye shule ambayo ni maalum zaidi, tunazo hizo shule. Kwa hiyo atapelekwa kule, na serikali inapeleka vifaa huko, inapeleka walimu, inapeleka wahudumu na wanafunzi wapo huko wanasoma. Kwa hiyo mzazi asimfiche mtoto nyumbani, ampeleke akasome.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.